Shika za ligi ya soka ya wanawake Serengeti Lite zimeendelea leo ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Queens wameduaza timu ya Yanga Princess kwa kuipachika mabao 4-1 katika mechi kali iliyochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo mabao ya Simba yamewekwa kambani na Aisha Jafari akienda kambani mara mbili, huko Opa Clement pia akizibusu nyavu za Yanga Princess mara mbili, ili hali lile la Yanga Princess la kufutia machozi likifungwa na Aisha Masaka kwa mkwaju wa penalty. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa pande zote mbili wakapata nafasi ya kuzungumza. Kocha wa timu ya Simba Queens Sebastian Koma amesema pamoja na kwamba ushindi waliopata ni mnono, lakini hawakuidharau hata kidogo timu ya Yanga Princess.
Nilishasema tangu mapema kwamba nacheza ligi kwa umakini mkubwa na kwa uangalifu mkubwa. Yanga ni timu kubwa, unapoingia sio kuingia kichwa kichwa. Kwa hiyo nilikuwa naelewa kwamba Yanga atasumbua na kwa sababu hawataki kufungwa mara nyingine tena. Kwangu mimi ni kwamba nilisema kwamba nishazoea mpira wa kike na nazijua timu za kike zinazocheza. Lakini nilikuwa najua kabisa kwamba Yanga atakuja kwa kivingine na ndio umeona mpira umekuwa mgumu, lakini nimeshinda, lakini kwa mpira mgumu sana.
Naye kocha wa Yanga Princess Edna Lema pamoja na kukubali kwamba wamepoteza katika mchezo huo, amelia na usawa wa kijinsia katika ufundishaji wa timu hizi mbili, Simba na Yanga, akiamini kwamba Yanga pengine leo wamepoteza kwa sababu yeye akiwa benchini pale kama kocha mkuu wa Yanga Princess alikuwa akichuana na kocha mwanaume Sebastian Koma. Anatamani siku moja aone Simba Queens ikinolewa na kocha wa kike ili wasimame wanawake benchini waonyeshane kazi.
Mimi nafikiri kuna siku ambayo tunaweza tukaifunga Simba kama tutakuwa na ushindani wa kweli. Kwa maana kama nataka nimuone siku moja mwanamke amesimama ambaye tushindane mwanamke huku na mwanamke huku. Hatuwezi kuwa tuna benchi moja lina wanaume afu lingine mwanamke afu usawa ukawepo. Kwa sababu kunakuwa kuna mechi mbili kwa wakati mmoja. Yaani mechi ya Yanga na Simba alafu Simba na Yanga. Lazima mechi iwe ngumu. Kwa hiyo inawezekana kimpira tumecheza vizuri, timu zote zimecheza soka, lakini kwa matokeo yanakuwa upande mmoja kwa sababu uwiano hakuna.
Kwa upande wa wachezaji wa timu zote mbili, Opa Clement, nyota wa timu ya soka ya Simba Queens, amekuwa na haya yafuatayo mara baada ya mchezo huo.
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepambana, tumepata matokeo. Ushindani ni mzuri na ni mkubwa, lakini mimi kama steka kazi yangu ni kushinda, na namshukuru Mwenyezi Mungu, nahakikisha kila mechi nashinda na nashinda.
Nakushukuru sana.
Asante.
Kwa upande wake nyota wa Young Princess ambaye ndio mfungaji wa bao pekee la Yanga Princess hii leo, Aisha Masaka, amekuwa na haya yafuatayo.
Mchezo ulikuwa mzuri kama ulivyoona mchezo, sisi tumecheza mpira, wao wamefunga. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri. Sisi tumepossess mpira, wenyewe wameweza kushinda magoli. Kwa hiyo mimi naweza nikawapongeza kwa ushindi, na sisi tumefanya mistake mingi. Kwa hiyo tunajiandaa kwa mchezo unaokuja, kwa sababu ndo ligi imeanza, na kupoteza kwa Simba sio kwamba tumepoteza kugombania ubingwa. Hapana, tunaendelea na mechi zinazofuata, inshallah tutaweza kushinda. Kwa ligi yetu hapo unaweza kusema kwamba magoli 4 kwa ligi ya wanawake ni magoli machache sana, kwa sababu tunafungana magoli mengi. Tukipata mtu akiingia kwenye mtego wetu, tunamfunga magoli mengi. Mimi naweza kusema kwamba ligi ya wanawake magoli 4 ni magoli machache, kwa sababu hata msimu uliopita nakumbuka mechi za mwanzoni mwanzoni waliniacha magoli 9 na nikawafikia na nikaweza kuwa mfungaji bora.
Naam, sasa tunaungana moja kwa moja na mchambuzi wetu George Job. Job, umezitazama dakika 90 za mchezo huu wa leo, watani wa jadi Simba Queens pamoja na Yanga Princess. Yanga Princess wakitandikwa mabao 4-1 katika mchezo wa leo. Nini maoni yako juu ya mchezo huu?
Scoreboard ina reflect kile ambacho timu zote mbili kina display, na ukiangalia mchezo jinsi ulivyokuwa au hata hizi timu mbili ukizitupia jicho la karibu kabisa na kuangalia, utaona kwamba Simba wako na timu ambayo iko very well organized, lakini Yanga wako na individual players ambao wao ndo wanawategemea kwamba wabadilishe mchezo. Wanategemea Aisha Masaka magoli yake abadilishe mchezo, wanategemea Amina Bilali uwezo wake katikati ndio adominate game, wanategemea labda nani tena mwingine tuseme Happiness Mwaipaja afanye vizuri kwenye defense ambaye leo ulikuwa umeona amesogezwa kama kiungo mkabaji, lakini pia ukiangalia ile beki Ngoi Mkongo nadhani amewasaidia kwa namna yake pia. Lakini ukiangalia nyuma kwenye safu ya ulinzi ya Simba kwa wakati mmoja wana Wema Richard, wako na Fatma Isa Fetidensa, wako na Juliet Singano wakati huo huo mmoja. Kwa hiyo Hao tu watatu peke yao ni watu ambao tunasema ni wazuri sana katika eneo la ulinzi na wako very well composed. Ukiangalia Julieta Singano namna ambavyo anacheza na ametulia, akili nyingi, anatuliza ukuta wake. Fatuma Isa kile ambacho anakifanya katika upande wake, naye ilikuwa anafanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo ukija katikati hapo unamzungumzia Bukuru, then ukija kwingine mbele unamkuta Aisha Jaffa ambaye ndo ameonekana kwangu mimi ndo anaweza kama mchezaji bora wa mchezo kwa sababu amefunga goli mbili lakini amehusika kwenye assist. Kwa hiyo kahusika kwenye goli tatu moja kwa moja, akiassist moja na akifunga mbili. So kwangu mimi ndo mchezaji bora wa mechi, na anaonekana kabisa namna gani alivyokuwa anawapa shida watu wa Yanga, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Irene Kisisa alikuwa anamtumia kama left back, right back akicheza Fumukazi yale ambaye naye alipata njano kwa kumchezea madhambi Aisha Jaffa. Lakini hata second half alipokuja kutoka Fumukazi, Irene Kisisa akaenda kucheza kama right back, naye alipata kadi ya njano kutokana na kumchezea foul pia mchezaji huyo Aisha Jaffa. Kwa hiyo yeye kwangu mimi ndio nyota wa mchezo kutokana na kwamba ameinfluence mchezo kwa kiasi kikubwa. Katika magoli manne, mawili amefunga na moja ameassist. Achilia mbali Opa ambaye naye amefunga magoli mawili na alikuwa anafanya kazi nzuri ya kukaa katika eneo ambalo lingeweza kutoa hatari kadri iwezekanavyo. Wakati Yanga anahangaika kudili na namna gani anaweza akamtuliza Opa, Aisha Jaffa akawa anafanya kila kitu kina happen kwa upande wake. Kwa hivyo ndivyo ambavyo nakwambia kwamba timu jinsi ilivyo. Kwa hiyo Yanga walikuja kudelay pia hata second half na kuja kuona anakuja kuingia Clara Ruvanga, lakini ni kama no disconnect, yani no connection kutokea katikati kwenda mbele. Ni kwamba Yanga anauchukua mpira anautupa kwa mshambuliaji, then wanamwacha aone nini kinaweza kikafanyika. Hapakuwa na namna ambayo as a team ilikuwa inasogea na kutengeneza nafasi ambazo mshambuliaji anatengenezewa kwa ajili ya kuscore kama vile ambavyo zilikuwa zinatengenezwa kwa upande wa Simba. Kwa ndio maana nasema ukiangalia kwa makini, Yanga wako na individual players, Simba wako na timu ambayo iko tayari organized. So inaweza ikachukua muda kidogo Yanga kufikia kukava gap ambalo tayari wameachwa na Simba, na hakuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kusaini quality players katika maeneo mengi. Shishimbi aliingia second half kwa upande wa Yanga, umri umemkata, lakini ulikuwa unaona baada ya kuingia kuna kitu anakionyesha, lakini hana tena kingine atakachokifanya kwa sababu Simba tayari wako very well organized. Hata substitutions ambazo zilikuwa zinaingia kwa upande wa Simba bado ulikuwa huoni kama kuna mabadiliko makubwa kiuchezaji as a team. So matokeo yana reflect aina ya timu jinsi zilivyo na performance zao na the gap ambayo ipo baina hizi timu mbili. I think Yanga anajitahidi kucover the gap, lakini bado kuna gap ambalo lipo baina yao wawili. So hamna namna nyingine ya kucover zaidi ya kusign quality players kwenye baadhi ya maeneo kwa ajili ya kuongezea, then wakaiacha timu chini ya mwalimu mmoja akafanya kazi kwa muda mrefu na kuhakikisha timu inafika kwenye hizo levels ambazo labda wenzao tayari wamekwisha fikia hivi sasa.